Okay, so straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia leo kupitia Refresh Wasafi TV. As I told you earlier on, mji leo umechangamka and it's a special day kwa sababu imekuwa ni kipindi cha siku 7 tumekuwa hatusikii chochote kutoka Wasafi FM. Of course, kufuatia agizo kutoka mamlaka ya mawasiliano TCRA baada ya kupatiwa adhabu ndani ya siku 7 ya kufungiwa Wasafi FM kutokana na makosa ya kimaadili naweza nikasema. Lakini all in all we are happy to come back. Siku ya jana ilikuwa pia ni siku special sana. Nikupatie recap tu ya kile ambacho kiliendelea pale Wasafi Village. Of course ilikuwa ndo usiku wa mwisho. It was the last supper na ilifanyika bonge moja la party yenyewe tunaita Bush Party pale Wasafi Village, ambapo mastaa kibao walihudhuria pamoja na watangazaji kutoka Wasafi Media ikiwemo watangazaji wa Wasafi FM, lakini pia kulikuwa kuna viongozi wetu tofauti tofauti ambao pia walikuwepo. Tuliweza kujumuika kwa pamoja kuparty. Of course tuliona performances tofauti tofauti kutoka kwa wasanii kama Barnaba, Shilole, Gigy Money, Kivurande na wengine kibao akiwemo Mario pamoja na Whozu. Naweza nikasema it was a day to remember. Ila kikubwa ni kwamba kwa sasa hivi tayari tupo mjini, tumerudi hewani na kupitia kipindi cha Big Sunday ambacho kilifanyika jana live kupitia Wasafi TV pale Wasafi Village, aliweza kupata nafasi ya kuzungumza mkurugenzi wa Wasafi Media Mr. Naseeb Abdul Diamond Platnumz na kuweza kuzungumzia machache tu kuhusiana na kurudi kwa Wasafi FM hewani, of course baada ya kukaa kimya ndani ya siku 7, na aliweza kuzungumza mengi zaidi ikiwemo kutudokeza kuhusiana na mikoa miwili ambapo radio ya Wasafi FM inaenda kuwashwa baada ya Dodoma 104.1. Msikilize hapa akizungumza zaidi.
Unajua nikisema kesho tunarudi vipi, tafsiri yake ni kwamba tutaharibu tulichokiandaa. Lakini watu masikio na macho yao kama walivyotuazima kipindi chote waendelee kutupa. Lakini kwa sababu mmekuwa nasi bega kwa bega, mimi nafikiri kesho tuwashe mkoa mwingine. Au vipi?
Hayo ndo maneno sasa. Hayo ndo maneno sasa.
Sasa hizo ndio habari tunataka kuzisikiza.
Naona babu kaeka mkoa.
Tunarudi vipi?
Au vipi? Kesho tuwashe mkoa mwingine na Jumatatu ijayo tuwashe mkoa tena mwingine.
Ha? Oyo!
Sasa unataka kujua kesho tunawasha mkoa gani? Hakikisha masikio yako na macho yako yanatazama Wasafi TV na kusikiliza Wasafi FM.
Watu huwa wanafunga na wanafuturu jioni kwa mwezi mzima. Kufunga si maana kwamba huna chakula. Chakula kipo, ila hofu yako ya Mungu na kuweza kutimiza ibada ndivyo hivyo. Kwa hiyo kutukosa sisi hewani si kwamba sisi hatupo, bali ni namna ambavyo taratibu za nchi zilivyo, na wao wamezifuata, wamesubiri, na sasa atafuturu tu, chakula kipo. Shujaa lili bunduki hata rungu anaenda vitani. Sisi ni mashujaa. Pamoja na taratibu ambazo zilizokuwa zimetumika za TCRA kuweza kuturekebisha, naona jinsi ambavyo tumefanya ni tofauti na vituo vingine vyote, na sina hakika kama mwenzio anaponyolewa weti ya maji, sina hakika kwamba sisi ndio tutakuwa wa mwisho kufungiwa, lakini nina mashaka atakaofungiwa watafanya nini kingine ambacho sisi tumebakisha. Katika swala lako ambalo unaniambia kwenda mikoani, ni kweli uzoefu wangu kama ambavyo ulivyokuwa umemsikia Baba Levo akikiri kwamba kila mtu nasema nimemlea, ni kweli ni zaidi ya miaka 45 sasa, na vijana wengi ambao unaona wako kwenye hii industry, achilia mbali kwenye kuimba, kwenye kuchekesha na vitu vinginevyo vingi tu, hata utangazaji wapo niliowatangulia. Lakini mimi naamini kitu kimoja tu, dhahabu hupita kwenye moto kuchomwa zaidi ili kuonyesha ubora wake. Tumepita kwenye moto, tumechomwa zaidi, watauona ubora wetu. Mikoa ambayo tunakwenda, hii ni taarifa, hii ni warning lamp. Yaani niwaambie kabisa wale ambao walikuwa hatuwezi wakati tuko Dar es Salaam tu na Pwani, sasa wajipange. Jeneza liko tayari, kaburi tushachimba, tunasubiri taratibu tu za shehe ama mchungaji tuzike.
Tunakuja.
Sisi tunakuja, tunakuja, tunakuja na taarifa ambazo ninazo. Ni mmoja kati ya watu wana bahati sana kuongea na management nje ya mambo ya kikazi. Nje ya mambo ya kikazi. Tunaongea kama kaka na wadogo zake, kama ndugu jamaa na marafiki. Linalokuja sasa hivi ni la hatari kuliko ya jana. Nakwambia ni hatari kuliko la jana. Sio mkoa huo tu. Sitaki kusema hapa kwa sababu ni mambo ya kampuni, lakini amini wazi, amini wazi, kama Unataka kuingiza uzi kwenye tundu la sindano, lazima uzibe jicho moja, wajipange.
Tuzibe jicho, mziba jicho kidogo. Kama unaingiza uzi kwenye sindano, ziba jicho kidogo kidogo.
Hapo naingiza hivi. Na unaweza ukakosa vile vile. Unaweza ukakosa vile.
Okay, my people, asante sana kwa kutazama Refresh. That's it for today. It's a wrap. Lakini kabla sijamaliza, nikukumbushe tu habari njema tena kutoka mtandao super pekee Tanzania, Vodacom, mtandao ambao unakuwezesha wewe kujiachia na kifurushi vyovyote vile unajisikia. Kama unahitaji MB peke yake, SMS peke yake, muda mwongezi nikimaanisha dakika peke yake, ni juu yako na chaguo lako. Pia una uwezo wa kuchagua ni kwa muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi, halafu utachagua kiasi unachotaka, kama ni cha 1000, 2000, 5000, it's up to you. Kujiunga, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bando. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, yajayo yanafurahisha. My name is Aaliyah. Mega shout outs to you uliotazama mwanzo hadi mwisho. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.